Ngoja nikupe mfano huu, huenda unaweza ukakusaidia. Katika baadhi ya bidhaa kuna kitu kinaitwa QR code. Nafikiri ulishawahi kuiona alama fulani hivi, kuna kuwepo na alama fulani. Hii alama ni alama ya siri ambayo imeficha taarifa za bidhaa hiyo, na ili kuzipata kwa uharaka unachofanya ni tu ni kuskani. Kwa hiyo ni alama fulani inaweza kukupa taarifa kwa uharaka, inaweza kukupa information zinazohusiana na hicho kitu kwa uharaka, ya huhitaji kuzunguka labda kuingia kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vinaweza vikachukua sana muda kupata hizo taarifa. Sasa QR code ya mwanadamu ni nini? QR code ya mwanadamu au quick response code ya mwanadamu ni nyayo zake. Ndio maana Biblia inathibitisha hili. Mungu anamwambia Yoshua, kila mahali zitakapo kanyaga nyayo zenu nitawapa kumiliki. Biblia inathibitisha hili, lakini pia hata sayansi, wanasayansi wanathibitisha, hawa watu wa therapy wanajua kwamba mifumo yote ya mwili wa mwanadamu imefunganishwa kwenye nyayo zake. Kwa hiyo kila kitu kwenye nyayo kipo pale. Macho yako pale, sijui tumbo liko pale, sijui nini kipo pale, kila kitu, mifumo yote ya mwili wa mwanadamu imefungamanishwa kwenye nyayo zake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tunasema nyayo ni malango ya kufikia chochote kilicho katika mfumo wa mwanadamu, iwe ni katika ufahamu, iwe ni katika kila namna yoyote ya utendaji wa mwili wa mwanadamu, basi watu wa ulimwengu wa roho wanaweza kuifikia hiyo mifumo kupitia nyayo zake. Kwa hiyo ndio maana watu wa giza wanajua kabisa, wakikamata nyayo wamekamata kila kitu kuhusiana na mtu. Ndio maana nataka nikufundishe kitu hiki uangalie. Tukisoma kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 4 na kuendelea, maandiko matakatifu nasema hivi: wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nao wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Shika hilo. Akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Ni Yohana 8 ule mstari wa 6. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Sasa hebu angalia, linganisha hiyo kitu na Yeremia 17 mstari ule wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao. Katika kibao cha nini? Cha moyo wao, na katika pembe za madhabahu zenu. Sasa maandiko matakatifu yanazungumza kwamba dhambi za Yuda zimechorwa. Unajua, ukisoma Biblia bila kuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu unaweza usielewe vizuri. Hebu angalia, moyo unawezeje kuchora kitu ama ukaandika kitu kwa kutumia chuma? Na maana kwamba kinachozungumziwa hapa ni kwamba hiki kitu ambacho kimeandikwa kinasisitizwa kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kufutika. Na nikupe tu mfano kwamba mtu ukifanya tukio lolote, aidha mtu ameiba ama afanyeje, hata kama ataficha watu wengine, lakini nafsi yake hawezi kuificha, kwa sababu nafsi yake inajua kila kitu na hawezi kukiondoa hicho kitu ndani yake. Hata kama atajichanganya na watu, watakapokuwa wanaongelea jambo linalohusiana na tukio hilo, lazima nafsi yake itamshtaki, nafsi yake lazima itamshuhudia kwamba ni wewe. Sasa Biblia inasema kwamba Bwana Yesu alivyokuwa akihojiwa au hao watu walivyokuwa wakimhoji kwa kumtega, maana Biblia inasema kwamba walimhoji ili wamtege waone. Sasa Bwana Yesu aliona kuongea nao wanaweza wasimuelewe, kuwajibu wanaweza wakawa wagumu kupokea kile ambacho atazungumza nao kwa maneno, ikabidi atumie hii siri ambayo nataka kuambia kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ardhi na nyayo za mwanadamu.
Au ardhi na mwanadamu, kwa sababu sisi ni matirio iliyotokana na nini? Na udongo. Biblia inasema kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo kuna mahusiano kama vile sumaku na chuma, hivyo hivyo mwanadamu na udongo kuna mahusiano. Ndio maana Bwana Yesu alivyokuwa anaandika kwenye udongo, kwa tafsiri nyingine sio ameandika kwenye udongo tu, bali udongo huo anajua upo na connection na moyo wa mwanadamu, ambao Biblia inasema kwamba dhambi za Yuda zimechorwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi katika kibao cha nini? Cha moyo wake. Kwa hiyo alijua kabisa anapoandika ardhini, sio ardhini tu anaandika, bali anawakumbushia au anaandika kile anachokusudia kiweze kusomeka ndani ya moyo wa mwanadamu. Kumbuka wanadamu walikuwa wamekanyaga kwenye ardhi, na Bwana Yesu anapoandika kwenye ardhi, moja kwa moja anaenda kuandika ndani ya moyo wa hawa watu. Ndio maana mwisho wa siku sasa kile alichokiandika chini ya ardhi kilikuwa kina mguso mkubwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Hivyo ndivyo hata maadui hao watu wa giza wanavyofahamu kwamba chochote kile ambacho kinahusiana na udongo ambao huyo mwanadamu nyayo zake zimegusana, basi kina connection na maisha yake yote. Sio maisha yake yote, mifumo yake yote ya mwili ipo connected na kile kitu ambacho ule udongo ambao aliukanyaga. Ndio maana sikia wanachukua udongo wa nini? Udongo wa miguu. Mara nyingi unasikiaga manabii wengi wanatumiaga yegia kwa unasikiaga matangazo mengi kukomboa nyayo, kukomboa nyayo. Ukiuhalisia logic iliyopo ni hii kwamba nyayo zimebeba asili ya mtu, mifumo yote ya mtu ipo kwenye nyayo zake. Kwa hiyo lazima ujue kwamba udongo una uhusiano mkubwa na wa karibu na mwili wa mwanadamu. Unaweza ukasema sasa, kama nimevaa viatu kuna connection gani? Ngoja nikwambie kitu, ulimwengu wa roho hauzuiliwi na vitu vya mwili, ili mradi ile kanuni ama ya kanuni ya kiroho ipo inasimama kama ilivyo. Ndio maana mtu wa giza ama malaika ama vitu vya rohoni haviwezi kuzuiliwa na vitu hivi vya mwili. Unaweza ukafunga milango yote, lakini adui na akaingia, mchawi akaingia, ama mganga akaingia, ama majini akaingia, hayazuiliwi na hivi vitu. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni kwamba unapokanyaga, iwe umevaa viatu hujavaa viatu, lakini ule udongo ambao ni picha ya nyayo zako, una tayari umebeba uasili wako, tayari una uhusiano na mifumo yako yote ya mwili. Kwa hiyo lazima utambue hili kwamba ni namna gani sasa unaweza kushughulikia. Wakati mwingine kuna vitu vingine Mungu anaweza kukufunulia. Hebu angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari ule wa 15. Maandiko matakatifu yanatuambia hata kivuli cha Petro kiliweza kuponya wagonjwa. Hebu kumbuka lile vazi ambalo Eliya aliacha kwa Elisha. Elisha alivyokuwa anarudi alikuta mto Yordani umejaa, lakini kupitia lile vazi aliweza kugawanya mto Yordani. Hebu angalia, kumbe kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukafikiri ni vitu vya kawaida, lakini chochote ambacho kinatokana na mwili wa mwanadamu kina signal yake, kina signal yake. Na ndio maana mimi huwaga sipendeleagi sana watu ambao wanapendaga kuazimana azimana vitu, nguo sijui na nini, vitu hasa hivi vinavyotokana mwili wa mtu, unapenda kushare kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mtu na vitu anavyovitumia. Ukipenda kushare share, kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unajiconnect na roho ambazo wewe ukusudia, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mwili wa mwanadamu na vile vitu anavyotumia, kama ni mavazi ama nguo hizi, viatu sijui na nini. Sasa ni vizuri ufahamu hivi kwamba hivyo vitu vyote, ndio maana adui anaweza kuchukua kucha, anaweza kuchukua nywele, anaweza kuchukua nguo, anaweza kuchukua picha, anaweza kuchukua kitu chochote. Lengo lake ni kutafuta signal, lengo lake ni kutafuta point of contact ambacho anaweza kukitumia as a remote kuendesha au kufikisha kile ambacho anachokitaka kwako. Na adui waga anatumia njia mbili. Kuna njia hii anaweza kutafuta kitu kinachotokana na wewe, lakini pia anaweza Tengeneza kitu chake kutoka kwenye madhabahu zake akakileta kwako. Ndio maana wakati mwingine washauri watu kwamba uwe makini na vitu vingine ambavyo unapewa, vitu hivi unavyopewa zawadi zawadi hivi. Kuna wakati mwingine, ngoja nikupe ushuhuda moja. Kuna binti moja alikuwa ni mwanafunzi anayojiweza sana, alikuwa anafanya vizuri sana, lakini kipindi cha likizo alipokea zawadi kutoka kwa mwanafunzi mwenzake. Waliporejea, alipokea zawadi kutoka kwa mwanafunzi mwenzake t-shirt. Ile t-shirt ilikuwa nzuri kweli, lakini yule binti baada ya kuivaa ile t-shirt akili yake ikaanza kuvurugika, masomo yake, taaluma yake ikashuka. Lakini baada ya muda yule ambaye alimletea zawadi ndo akawa replacement, yaani ndo sasa akaanza kufanya vizuri kama vile yule binti alivyokuwa anafanya. Sasa unajifunza nini? Kwamba kuna kitu ambacho adui alitaka apate contact ya kufikia uwezo ule ambayo yule binti alikuwa nao kwa kumletea shati. Ile shati lilitoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo kwenye madhabahu tayari huyu binti ambaye alikuwa na uwezo tayari alikuwa wale maadui zake wana uwezo wa kutazama kila kitu kuhusiana naye, kwa sababu tayari kwenye madhabahu pale kuna kitu ambacho wamekileta na wamemvalisha yeye, anafikiri ni zawadi, lakini kumbe ni namna ya kutafuta signal yake ya kuweza kumfikia na kuweza kuiba kile kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mtumishi wa Mungu, wakati mwingine kuwa makini na hivi vitu vya kupewa, vitu hivi vya kushare, usipende, sio mtu wako rizika na kile ulicho nacho. Kama una shati lako moja lifue, piga pasi, achana na hivi vitu vya kuazimazima, achana na hivi vitu vya kushare, achana na hivi vitu vya kuokota okota. Kuna vitu vingine ni chambo, hivyo vitu vimefungamanishwa na madhabahu fulani. Kwa hiyo unavyovichukua na kuviingiza katika mfumo wa maisha yako, tayari unakuwa connected na hizo madhabahu. Mwisho wa siku hizo madhabahu zinaweza zikakushambulia kwa sababu tayari una kitu ambacho zinapitia kama njia kukufikia wewe. Kwa hiyo ni kushukuru sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Naamini yako mengi ambayo tutaenda kujifunza. Nacho kusihi tu subscribe akaunti yangu hii ya Mteule, basi ili tunavyozidi kuweka mafundisho kwenye akaunti hii, basi ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako pale, unaweza kushare na rafiki yako ili aweze kupata elimu hii ya kiroho, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu aku